Karibu sana tujuzane taarifa mbalimbali. Serikali yatoa neno ishu ya Feisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye anasumbua na amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wametrendi sana siku za hivi karibuni kutokana na sakata zima la yeye kuhitaji kuondoka katika timu ya Yanga. Sakata la Feisal Salum Feitoto na Yanga limemwibua kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai, na amewashauri wachezaji wa Kitanzania kuwa na mameneja ambao watasimamia mambo yao ikiwemo suala zima la mikataba. Bwana, hatua hiyo imekuja baada ya Feisal Salum Feitoto na Yanga kuwa na mgogoro wa kimkataba uliomalizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kudai mchezaji huyo ni mwajiriwa wa Yanga. Kiungo huyo alivunja mkataba wake na wanajangwani hao ili kuwa huru kujiunga na timu nyingine, huku akiweka kitita cha shilingi milioni 112 kwenye akaunti ya Yanga. Akizungumza ishu ya Feisal Salum Feitoto, kaimu mkurugenzi huyo amesema serikali ni wazazi na wanaomba jambo hilo limalizwe ili mchezaji huyo aweze kucheza. Wote ni wadau wa michezo, tunataka mafanikio. Kwa hiyo tunaomba masuala haya yamalizwe, pande zote mbili ziwe zimekubaliana, kwa sababu sisi serikali ni wazazi, tunataka mafanikio ya wote. Kikubwa ni kuangalia kasoro kama hizi zisitokee tena ili kuhakikisha pande zote mbili zimefanikiwa. Wakifanikiwa wao ndio serikali imefanikiwa, amesema kaimu mkurugenzi huyo. Ali Mayai ambaye amewahi kuwa mchezaji, amewahi kuichezea timu ya CDA, timu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, amesema moja ya mapungufu mengi ambayo tunayo ni kutokuwa na mameneja ambao wanawasimamia na kila kitu kinakuwa wazi. Lazima awe mwenye uwezo au mwanasheria, kuwa na meneja kwa sasa hakukwepeki. Amezungumza hayo. Lakini katika hatua nyingine, Mayai amewataka wachezaji wa Kitanzania kuto kudanganya umri kwa maslahi ya taifa. Sasa hivi michezo ni ajira, lazima kuwe na matumizi sahihi ya umri, na umri ni kitu sahihi. Unacheza kipindi kidogo sana, ukifika miaka 32 unaitwa ni mkongwe. Kwa manufaa ya kwao na taifa ni kitu cha muhimu sana. Wenzetu wanapewa sana semina, lazima ufikirie mbali hata kama huna hata shilingi, amesema hayo. Lakini sakata zima la Feitoto, ameomba Yanga na Feitoto wakae chini wayamalize Feitoto kama jinsi ambavyo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wameweza kudai ya kwamba Feitoto ni mali ya Yanga, na juzi CEO wa Yanga alimwandikia barua aweze kurejea kambini, lakini Feitoto aliongeza mwanasheria mwingine na hadi hivi sasa bado hajarejea kambini. Kwa hiyo taarifa ni hiyo. Ali Mayai amewataka Yanga na Feitoto wakae chini wamalize sakata lao. Tuachie maoni yako, lakini kusikwa habari nyingine nyingi, kaa karibu nasi.